Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Basi acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu. Sante Baba kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ananisikiliza hata sasa. Mungu wetu na Baba yetu, nakualika, naalika neema yako, naalika nguvu yako kwa Roho Mtakatifu aweze kutufundisha yale ambayo umekusudia tujifunze wakati huu na muda huu Bwana, tukayafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni kupitia jina lako Bwana Yesu, amin. Leo nataka nikuonyeshe silaha tano ambazo adui huzitumia kushambulia wenye haki. Miongoni mwa silaha hizo, moja ni vitisho. Hiyo tunaipata kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura 4 kuanzia ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa kuwa watu wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara hii imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili. Tunaona hawa ni Mafarisayo, hawa ni Mafarisayo waliokuwa wanatamani kuzuia injili ya Yesu Kristo, lakini wanasema tufanye nini ili watu hao wasiendelee kuhubiri injili kwa jina la huyu Yesu? Maana hata huyu kiwete ambaye ameponywa ni dhahiri kwamba watu wengi wanajua ameponywa kwa jina la Yesu. Sasa tunawezeje kuwazuia hao watu? Haya maneno yasiweze kuendelea, haya maneno yasiweze kutapakaa, huu shuhuda usiweze kujulikana kwa watu wengi, kwa sababu shuhuda huu umekuwa sababu ya watu wengi kumwamini huyu Kristo. Maandiko matakatifu anasema, wakasema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa kuwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Maana watu wengi wanaijua, watu wote wameona, watu wote wameshuhudia, lakini wakasema neno hili lisije likaenea katika watu, tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili. Tunaona kumbe njia mojawapo ya adui ama silaha mojawapo ya adui anayotumia ni kutisha, kukutisha ili usiweze kusimamia kile ambacho unakiamini kwa habari za imani ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini silaha nyingine ambayo anaitumia ni silaha ya kukatisha tamaa. Tunaipata katika kitabu kile cha Nehemia, Nehemia ile sura 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu anasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Hii nayo ni mbinu mojawapo ambayo adui anaitumia, mbinu ya kukatisha tamaa. Tunaona huyu jamaa anasema haiki wanachokifanya hao jamaa, huu ukuta wanaojenga wa mawe, hata mbweha angepanda juu yake ungeweza kubomoka, utabomoka. Sasa ni kweli kwamba mbweha angeweza kubomoa ukuta wa mawe? Sio kweli, lakini anatamka maneno haya kwa namna ya kukejeli, kwa namna ya kudhihaki, kwa namna ya kuvunja moyo. Nehemia anasema katika ile Nehemia 6 mstari wa 9 anasema, kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Itie mikono yako nguvu, mtumishi wa Mungu, jitie moyo. Hata kama kuna maneno yanakuja kukatisha tamaa, jitie moyo. Hata kama kuna maneno yanakuja kukuvunja moyo, jitie moyo. Hata kama wanakuja na maneno ya dhihaka, maneno ya dharau, maneno ya kejeli, jitie moyo, kwa sababu ni mbinu ya shetani kutaka ukate tamaa, ni mbinu ya shetani kutaka Urudi nyuma katika imani yako, urudi nyuma katika huduma yako, urudi nyuma katika utumishi wako, urudi nyuma katika biashara ama ndoa yako, urudi nyuma katika kile unachokifanya, maana hicho unachokifanya kinawaghadhibisha. Biblia inasema kwamba akaingiwa na uchungu, akaghadhibika, akatafuta namna ya kuwakatisha tamaa. Ndio wakaja na maneno ya kejeli kwamba hiki wanachokifanya hao watu, hata angepanda mbweha juu ya ukuta huu ungeweza kuanguka. Hivyo mtumishi wa Mungu ujue kabisa hivi ni miongoni mwa silaha ambazo adui huitumia kwa ajili ya kukatisha wenye haki, kwa ajili ya kuwavunja moyo watumishi wa Mungu. Kitu kingine cha tatu ni kutengwa na watu muhimu. Adui atatafuta namna ya kukutenga na watu muhimu, namna ya kukutenga na watu ambao ulikuwa unawategemea. Lakini nikwambie, Biblia imeandikwa, imesema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Wajapo kutenga marafiki, wajapo kutenga ndugu. Tunaona katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 9 mstari wa kuanzia ule wa 20 na kuendelea, maandiko matakatifu anasema aliponywa mtu mmoja ambaye alikuwa haoni, lakini wazazi wake walivyoulizwa kwa habari za uponyaji wake wakasema wao hawajui, kwa sababu Biblia inatuambia waliogopa kutengwa na masinagogi, waliogopa kutengwa na mafarisayo na viongozi wa masinagogi. Kumbe kuna watu wanaweza kuogopa kutengwa, wanaweza kuogopa kutengwa kwa sababu wanaweza kutengwa na ndugu zao ama marafiki zao ama watu wao wa karibu. Lakini kwambie wewe, hacha wakutenge, hacha wajitenge na wewe, lakini simama katika imani, mwamini Mungu, simama katika imani. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mungu atakuwa utoshelevu wako, Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania, Mungu hatakupungukia. Wanadamu wanaweza kusaidia, lakini msaada wao ni wa kitambo tu, lakini Mungu msaada wake huwezi kukoma. Mungu atatengeneza njia katika mahali ambapo unafika mwisho, unaona kama hakuna njia katika uhitaji wako, Mungu bado hatakupungukia. Sifa nyingine ama kitu kingine ambacho adui hutumia kama silaha ni maadui kuinuka na tuhuma bila sababu. Unashangaa Zaburi ile ya 120 mstari wa 7 Biblia inasema mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Unashangaa chuki zinatoka, sila, uislani, watu wanakuwa na vitu ambavyo unashangaa sababu yake nini? Kumbe ni adui anatumia kuwainua watu, anatumia watu wake ambao anawafahamu kwa ajili ya kutaka kutafuta namna ya kukuona wewe si sasa kitu, kuona wewe kwamba wewe ni chukizo. Roho ya kukataliwa inainuka, roho ya kuchukiwa, kila kitu unachokifanya kinaonekana hakifai. Kwambia mtumishi wa Mungu, bado usikate tamaa, mtumainie Mungu, usiogope, usichoke, usirudi nyuma, mwangalie Yesu. Hayo yote ajapoinuka, kuna watumishi wa Mungu wengi walitengwa, akina Yeremia walitengwa na jamii, lakini bado walisimama wakamwamini Mungu. Mahali pengine Paulo anasema kuna wakati nilisimama peke yangu, lakini Mungu alinitia nguvu ili lile neno liweze kunenwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta uko mwenyewe, umetengwa, umeonekana wewe ndio haufai, lakini kwambie ni miongoni mwa silaha ambazo adui anatumia kwa ajili ya kuwafanya watumishi wa Mungu warudi nyuma ama wakate tamaa. Lakini maandiko anasema kuogopa wanadamu huleta mtego. Simama, mtumainie Mungu katika kila hali. Lakini silaha nyingine ya mwisho ambayo nataka tuione siku ya leo ni ugumu katika kila kitu. Angalia Mathayo 4 sura ile ya 8, maandiko matakatifu anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, huyu ni shetani anamwambia Bwana Yesu, anamwambia kwamba mimi ninawapa wale wote wanaonisujudia hizi, yaani mali za ulimwengu ninawapa wale wanaonisujudia. Kwa hiyo ukishaondoka katika himaya ya adui, anatamani yale yote uliyokuwa unapata aweze kuzuilia, ifike mahali urudi nyuma ukaenda kupiga magoti kwake. Lakini kwambie simama, ujapopitia katika magumu, njaa, dhiki, mateso, shida, magonjwa, bado simama na Yesu, maana Yesu ameahidi hata kuacha. Hata Ayubu alisimama akasema, hata bila yote hayo bado nitamuona Mungu, maana duniani nilisikuja na kitu, nilikuja nili uchi na nitarudi nikiwa hivi. Sasa wewe mtumishi wa Mungu usiogope vitisho, usiogope magumu na mapitia, usiogope wakati uhitaji, usiogope, bado mtumainie Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, simama na Bwana. Maandiko matakatifu anasema usiogope, ujapopita katika miali ya moto haitakuteketeza, ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha, maana Bwana Yesu atakuwa pamoja nawe. Kristo yuko kwa ajili yako, hajawahi kuwaacha wenye haki, yeye ni mwaminifu. Nakutakia uwe na